راټول شوي دغه خلک هوایي ډزې کوي. الله اکبر.
Watu wasiopungua watatu wameuawa huku wengine 10 wakijeruhiwa katika maandamano ya kupinga utawala wa kundi la Taliban kwenye mji wa Jalalabad uliopo magharibi mwa nchi ya Afghanistan. Walioshuhudia tukio hilo wamesema kwamba wanamgambo hao wa itikadi kali ya Kiislamu walioshambulia kwa bunduki watu ambao walikuwa wakipandisha bendera za nchi ya Afghanistan katika uwanja mmoja uliopo mjini humo. Waandamanaji hao walikumbana na kadhia hiyo ambapo wameonyesha kutoridhishwa na Taliban kuchukua usukani kwenye uongozi wa nchi hiyo. Wakati huo huo, Umoja wa Ulaya, Marekani, Uingereza pamoja na nchi kadhaa zimetaka haki za binadamu ziheshimiwe katika nchi ya Afghanistan na kuwataka kundi la Taliban kutokuwadhuru au kuzivunja hizo haki za binadamu kwa raia ambao bado wamesalia nchini Afghanistan. Katika tangazo lao la pamoja, nchi hizo limesema kwamba wanawake na wasichana wanayo haki ya kuishi salama kwa uhuru kama raia wengine nchini Afghanistan. Haya yanajiri zikiwa siku chache tu tangu Taliban walipochukua uongozi au kudhibiti nchi hiyo, hasa mara tu baada ya kufika na kudhibiti mji mkuu wa nchi ya Afghanistan, Kabul, na wao kujielekeza kwamba nchi yao itakuwa ikizingatia utawala wa sharia hasa ya Kiislamu kwa kuwataka wanawake kujisitiri. Lakini pia zimeripotiwa taarifa kwamba kuna wanawake ambao hawakuruhusiwa kuingia katika vyombo vya habari kama watangazaji au reporters. Huko katika mji wa Kabul, viongozi wa Taliban wamefanya mazungumzo na rais wa zamani wa Afghanistan Hamid Karzai pamoja na aliyekuwa ofisa mwandamizi katika utawala ulioangushwa Abdallah Abdullah. Mada kuu ikiwa ni namna ya kuunda serikali hiyo mpya na kuendelea kuliongoza taifa hilo. Kwa update nyingine nyingi, ni kusihi sana mpendwa mtazamaji wa Global TV, tufuatilie kwenye mitandao yetu Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Abasi Mitumba, mabingwa wauzaji wa vitu used kutoka Australia, wamedondosha mzigo mpya wa vitu vyote vya ndani, full furnitures, vifaa vyote vya umeme kama TV sets, laptops, sound systems, smart TV, furnitures, vitabu, vifaa vya mazoezi, vyombo vya nyumbani, taa za mezani na pembeni ya vitanda, picha za ukutani, baiskeli, midoli ya watoto na vitu vya kuchezea vya watoto. Tunapatikana Sinza Afrika Sana kama unaelekea Bamaga, au tupigie kupitia 0657 391 480 au Instagram at Abasi Mitumba. Abasi Mitumba, kila kitu kipo.